Ya mbolea ya bei nafuu imenaswa katika kaunti ya Trans Nzoia katika bohari la kibinafsi katika mtaa wa Namatisi eneo la Kitale. Watu watatu wanaodaiwa kuhusika na mbolea hiyo pia wakinaswa. Licha ya hayo, maafisa wa kampuni ya kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS pamoja na maafisa wa NCPB walidai kuwa ama walidinda kufika katika eneo hilo, huku kamati ya biashara na viwanda ikiendeleza uchunguzi wake kuhusiana na mbolea bandia.
Jitihada la kukabili uuzaji wa mbolea ya bei nafuu bandia huenda likawa kibarua kigumu kwa serikali, manake bado kuna baadhi ya watu ambao wanasemekana kuficha mbolea hiyo kwa ushirikiano na baadhi ya maafisa serikalini. Hii leo maafisa kutoka kitengo cha upelelezi wamefanikiwa kunasa mbolea ya bei nafuu magunia 739 katika bohari la kibinafsi mtaa wa Matisi eneo la Kitale, watu watatu wakisemekana kuhusika na mbolea hiyo. Akithibitisha kisa hicho, naibu kamanda wa kaunti ya Trans Nzoia Joseph Tenai amesema kwamba mbolea hiyo ilitolewa katika bohari la serikali bila idhini.
Tulishika watu watatu, wawili ni ya Somali origin na mmoja ni mtu ya hapa. Tunapanga kesho kupeleka hawa kotini, lakini kwanza mpaka tuende kotini, we seek consent from the court, alafu we request for more time so that we complete our investigations.
Imebidi mbolea hiyo kuhifadhiwa katika bodi ya kuhifadhi nafaka NCPB katika mji wa Kitale, huku watu hawa watatu wakizuiliwa katika kituo cha polisi wakitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Japokuwa haya yamefanyika, maafisa kutoka idara ya kukadiria ubora wa bidhaa KEBS na maafisa wa NCPB walidinda kufika mbele ya kamati ya biashara na viwanda leo kujibu maswali kuhusu mbolea bandia ambayo imekuwa ikitumiwa na wakulima, sasa wakipewa makataa ya siku 7, la sivyo wakabiliwe na kamati hiyo.
Notice be issued and indicate this will be the last one. Within those 5 days, the days that are indicated by the letter that the doctor seemed to have written, he has given 5 days sick off, and it will be taken care of within those 7 days.
Paul Kirobi, TV47.